Mshambuliaji Ibrahim Ajibu ameendelea kuibeba timu yake ya Yanga kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kuifungia goli moja na kuipa ushindi kwenye mchezo dhidi ya Ndanda FC. Ajibu alifunga bao hilo pekee kwenye dakika ya 34 baada ya kuunganisha klosi ya mlinzi wa kati Kelvin Yondani. Na baada ya mchezo huo, kocha msaidizi wa Yanga Shadrack Nsajigwa akisema timu yake imepoteza nafasi nyingi, huku kocha msaidizi wa Ndanda FC Musa Mbaya akisema wanajipima kwa ajili ya michezo ya nyumbani.
Kona inachongwa kuelekezwa lango la timu ya tayari imepigwa kona chini chini. Goal! Ibrahim Ajib ni kwamba anafunga goli maridadi kabisa, a classic goal. Goli zuri sana, anasukuma ule mpira wavuni.
Pokea ushindi vizuri, ingawa malengo yetu yalikuwa kupata magoli mengi zaidi. Kipindi cha kwanza kilikuwa cha kwetu, tumetengeneza nafasi nyingi. Kipindi cha pili kidogo kwa chini, Ndanda walijitahidi kuchukua sehemu ya mpira, wakajaribu kutushambulia kidogo, lakini yote kwa yote tunashukuru Mwenyezi Mungu tumepata ushindi. Kikubwa ni pointi 3.
Naamini kwa sababu tumetoka away mechi tatu, tumeshinda mechi moja, tumedraw moja, tumefungwa moja, tuna mechi tatu nyumbani. Tunaamini katika hizo mechi tatu tupata matokeo mazuri.
Kwa ushindi huo dhidi ya Ndanda FC, mabingwa hao watetezi wamefikisha pointi 8 sawa na wapinzani wao Simba, huku wote wawili wakiwa nyuma kwa pointi 1 dhidi ya vinara Mtibwa Sugar wenye pointi 9 na kesho inacheza na Ruvu Shooting. Katika michezo mingine iliyochezwa leo, Njombe Mji imepata ushindi wake wa kwanza kwenye ligi kuu baada ya kuilaza Majimaji ya Songea bao 1-0 lililotiwa kimiani na Jimmy Shoji, na Tanzania Prisons nayo imepata ushindi wa ugenini wa bao 3-1 dhidi ya Mwadui FC.